The cousins, the family of Milly. Na kuna so many things ambazo mliuliza maswali, mi pia nikaenda kuuliza the same things mmeniuliza hapa, nilienda kuuliza huko what's going to happen. First of all, mazishi iliisha poa, hakuna deni ya mazishi yote ambayo ilikuwa. Na jana kama kuna mtu ambao hakuwa amelipwa, committee walilipa. The other second thing is that hamsikii poa. The other second thing is about watoto wanaenda kukaa wapi. I think that was very sensitive. It was a very big discussion about Brayo asiachiwe watoto, itakuwa ngumu sana kwake. So tuliraise your concern about Brian and the kids, na familia ikaona pia ni mzigo sana. So familia ilichukua au mandugu na dada wa Milly. So the aunties and the uncles walichukua hao watoto wengine. So school fees yao pia kulikuwa na committee members. Nilisema watu wa TikTok, they just want to support Sheila and Brian. About welfare ya watoto wengine, familia pia ikae chini wajipange wa support. Mahali ambapo watalemewa, maybe through Brian we'll see how we can support, but sisi kama TikTok family, our main support ni Brian and Sheila. Anajua nani? Milly alikuwa anaishi na sister yake mdogo na brother yake mdogo. Familia inamaanisha kuna aunties and uncles.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haya, mkoaje watu wangu? Anyway, hope mko poa. Any updates? Updates zimekam. Haya, updates zimekam guys. So jana tulikuwa na meeting. Yesterday we had a meeting. Na kwa hiyo meeting tulidiscuss vitu mob sana. We had a meeting yesterday. Na maybe ni poa at least mjue vile kulienda. Hello cousins. Tutap tap basi, let's tap and share. Hebu tufike 20, tufike 30K likes. Hi cousins. Oh, ninja. Kujia nyama bro. Uko na nyama wapi? Oh, can you give watu wana mnanga patience. We. Anyway, jana tulikuwa na meeting na tulikuwa na familia na tukakuwa na the cousins, the family of Milly. Na kuna so many things ambazo mliuliza maswali, mi pia nikaenda kuuliza the same things mmeniuliza hapa, nilienda kuuliza huko what's going to happen. First of all, mazishi iliisha poa, hakuna deni ya mazishi yote ambayo ilikuwa. Na jana kama kuna mtu ambao hakuwa amelipwa, committee walilipa. The other second thing is that hamsikii poa. The other second thing is about watoto wanaenda kukaa wapi. I think that was very sensitive. It was a very big discussion about Brayo asiachiwe watoto, itakuwa ngumu sana kwake. So tuliraise your concern about Brian and the kids, na familia ikaona pia ni mzigo sana. So familia ilichukua au mandugu na dada wa Milly. So the aunties and the uncles walichukua hao watoto wengine. So school fees yao pia kulikuwa na committee members. Nilisema watu wa TikTok, they just want to support Sheila and Brian. About welfare ya watoto wengine, familia pia ikae chini wajipange wa support. Mahali ambapo watalemewa, maybe through Brian we'll see how we can support, but sisi kama TikTok family, Our main support ni Brian and Sheila. Anajua nani? Milly alikuwa anaishi na sister yake mdogo na brother yake mdogo. Familia inamaanisha kuna aunties and uncles. Slick pia amesema watoto pia wakifunga shule at least anaweza kuwa wanakaa huko kwake. Unaona? Milly alikuwa na younger brother and sister ambaye alikuwa anawasomesha, alikuwa anaishi. You know Milly ni orphan. Baba ya Milly alikufa, baba ya Milly na mama Milly alikufa. So Milly alichukua the smaller kid, the sister and the last born. Milly alikuwa na siblings. At least Slick ni mkubwa anajishughulikia. Evans ni mkubwa anajishughulikia. School fees yao, familia na committee and friends of family, tulisema hiyo si TikTok affair. I think watahandle at least pia family it needs to chip in. Uncles, aunties, grandfathers, pia I think hao watachip in kusaidia. Aida pia ni sister wa Milly, na Aida kuna yule ambaye ataishi na yeye, one of the aunties atakaa na yeye. Maybe wakifunga shule atakuwa pia anakaa maybe kwa Brayo ama anaenda kwa Slick, unaona? But Aida anarudi boarding school. Aida anarudi boarding school, anapelekwa boarding school. Gari ya jana ilikuwa ya Milly? Hapana. Milly gari yake ilikuwa gari possessed. Ni kama gari maybe akawa amemaliza kulipa, I think, loan, so gari yake ilikuwa repossessed kitambo sana. Ile gari yenye Brian mnamwona nao ni gari amepewa tu ni gari ya best yake na anasaidia kumove nao maybe kupanga panga hizo shughuli, but si gari ya Milly. Sheila anaenda Germany. Sheila kwenda Germany, it's upon her. But Sheila kwanza anafaa kufanya exam next year, so tukasema na anafanya British system. So baba Sheila ali reach out na akasema ataendelea kumsomesha na atamlipia school fees. So Sheila kulipa school fees, babake anakuwa responsible. Baba Sheila ako responsible, amesema atasupport Sheila. Na akasema pia Sheila amesema pia babake akimsupport pia ataona pia maybe pia sometimes hata kama ni kubuy food whatever atakuwa anapata, they will be sharing with Brian. So baba Sheila amesema anafanya IGCSE. Sheila anafanya British system. Ule ni mzungu. Ya Sheila ni mzungu. Sheila anafanya British system and maybe for the better of Sheila, Sheila ikifika next year mwenyewe ataamua if she wants to go to Germany ama hataki, yeye mwenyewe ataamua kutoka. But kulingana mimi ningependa aende Germany, anaweza kuwa na maisha better. You know Germany huko shule, maybe job opportunity pia anaweza maybe in future pia anaweza pia saidia Brian. Juu mtu mwenye anafanya hiyo, mtu anafanya British system haizi ingia campus za Kenya unless ende USIU, na USIU school fees is very expensive. So mimi ningekuwa Sheila, ningemaliza nifanye hii, ningemaliza my grade 11 and then I go to Germany, but yeah, maybe hiyo time ikifika atakuwa make decision yake. But I feel Germany anaweza kuwa na better life than Kenya. Story gani ingine mnataka kujua? Give us story ya kuhama. So kuhama, Brian alipata nyumba na ile nyumba alipata, tulisema at least ni nyumba iko place poa, security iko fiti na at least pia si mbali na shule penye Sheila anaenda. So kuhama ni macha Brian wanapanga panga by leo jioni ama asubuhi watakuwa washa settle kwa nyumba mpya. Nyumba ya kuhama ishapatikana. Yes, ile ya 28K, ile nyumba ya 28. Juu ni kama pia walikuwa wamependa hapo. Najua pia watoto pia, kumbuka pia wana mourn na roho yao iliwaambia at least wajua kutoka 50K to 28K at least wamerudi chini, unaona? Juu nyumba wanaishi saa hizi ilikuwa nyumba ya 50,000, unaona? So you see pia watoto pia kuna vile pia walikuwa wamependa hiyo place, wanasema security, it's near the school. Sheila pia unaona pia ni mzungu pia tena sika sumbulia hapa pia na vijana pia wa bodaboda. Unajua yule pia ni msichana kuna rangi ya dhao bana. At least pia ishi place poa, environment iko fiti.
Hiyo nyumba mimi sipendi kusema uongo. So na hiyo nyumba walisema wanafaa kae maybe kama ni one month, wakae maybe kama ni one month, tukijua maybe kama tutawabuyia nyumba ama tunataka tuwabuyie shamba at least. But as per now, let them to because hiyo wenyewe iliwafurahisha, unaona? Long term solution for this. You know guys, follow back kama huja follow. This is my new account na nitakuwa naingia live na hii account. So I have four accounts on TikTok, but this is my main account. This is my main account. This is my main account. So kama huja follow, click the follow button, click the follow button. Tap and share. Wale mnatuma roses, thank you so much. Wale mnatuma gift, thank you so much. Let's tap and share, let's tap and share, let's tap and share. Kama huja follow, click the follow button. Munasema Mteso, Mteso pia ni hustler pia. We had a meeting with Mteso na amesema yeye place watahitaji kama if they want a father figure. Mteso alipromise Milly that he will be there for the kids in terms of even kama ni small support. Mteso pia ni hustler, but amesema in case they need him, Mteso, he will be there for them. How is Milly's daughter? They are coping up well. Sheila iko poa. The smaller, nimerudia story ya watoto. Anyway, basi let's put up and share, let's put up and share. Kuna wale ambao wameingia sasa hivi, they don't know what's happening. Milly, Milly alikuwa na take care of the smaller sister and the smaller brother. Apart from Slick and Ivano, Milly alikuwa na Aida na Brighton. Brighton na Aida ni smaller sister and brother wa Milly ambao after mama Milly alikufa, after mama Milly alifariki, Sibio ni aje? After mama Milly alifariki, Milly alichukua responsibility ya ku take care. Ni kama tu vile firstborn, your mama yako amefariki and you don't have a father, you don't have any option but to take care of them. Mdogo iko sijui grade gani? Aida iko form 3. Milly alikuwa na nyumba na shamba. So na nyumba na shamba is a very long story. At some point in life Milly ali lose property zake. You guys remember when Milly alikuwa anakuja online anasema anataka ku revenge, I want to revenge. I don't want to mention names, I don't want to revenge, but I don't want, but Milly, there was a time alikuwa na properties but she doesn't have anymore. You guys, you know the story of Milly. You saw Milly complaining online now and then. If you know, you know. Milly complained about her funds were misused. So if you know, you know. I'll not talk much about that. So Milly alipoteza properties zake. So wale ambao mnaulizia shamba, gari haziko. Amsikii poa. Yeah, Milly, there was a time to life happened. I don't want to go into details, but life happened. Bluetooth hapana, sina, situmii Bluetooth. Lady Sita, thank you for the gift. So guys, wale ambao mnauli kutoka leo guys, by then ni poa kuuliza, pia, nowadays whatever you see on TikTok is what you believe. Saizi maybe pia maybe nikikuwa na wapostia niko na maybe niko na meli, maybe na wapostia niko na Range Rover. If something happened to me, you guys, you have the right to ask. Obidan tuko tunamwonanga na Range Rover ilienda wapi? You know, it's good to ask. Unaona? It's good to ask. It's good. Mimi napenda kusema, mimi napenda vitu za ukweli tu. Na cha ukweli ni kwamba hizo properties haziko. Properties, there was a time in life, Milly life will happen na alipoteza vitu.
Airbnb ndo place yenye walihamia wanaishi. Saizi penye wanaishi nyumba 50K ilikuwa Airbnb business, but after life imekuwa ngumu, even paying rent for 2 hours, they need to cancel their immediately home, wakahamia Airbnb place wanaishi saizi. Vitu zilienda, vitu zilienda. Aya, so Brian wamehama, yes, Brian wanahama. Nama is a very private place. Na tukaambia hata familia pia at least wapate Brian space for now, maybe na Sheila. At least wa breathe, waweze kujizoesha kuishi bila wazazi. Yeah, Brian umepata nyumba, at least wanahama from nyumba 50K. Na tukasema at least pia familia at least pia tu wape pia space yao pia at least now. They'll be visiting maybe once once, but now at least Brian aanze kuishi na reality na aweze kuwa responsible. Pia tukimfanyia kila kitu na he's a grown up man, ata feel intimidated. So at least let us give him responsibility. Let us trust him, he's capable. Akona kazi Brian. If kama uko na job yoyote unaweza mpatia kazi, please, we can support Brian kwa kumpatia kazi. Brian ana job. And then one thing guys, maybe naweza penda kuambia, it's good to know about families, but hata kama tunasaidia watu, sometimes pia we don't have to know too much details about the families. Najua kila familia iko na weakness yake, there's no perfect family. Now let us not judge. If you want to help, let us help. If you wanna support, please support wherever you are, but start going to details kutakujua A B C D jamani, TikTokers jameni. Is Sheila's father in charge? Brian ali prefer business. Brian ali prefer kufanya biashara. Mjamani analipa school fees, yes. Baba Sheila aliongeleshwa na atakuwa responsible for Sheila school fees. Match day, mi hata sina muda ya kucheza match. Maybe naweza cheza match leo jioni. So guys, kama unaweza patia Brian kazi, kuna Brian anataka kazi, Slick pia yuko hapo, pia bado kuna yule brother yake anaitwa Ivano. So guys, if you have any job that you can give out to the brother wa Milly anaitwa Evans, unaweza saidia pia Brayo kwa job. Unaweza support pia Slick pia kwa kazi. Mungu atawabariki. I follow back guys, kama huja follow, follow back, follow back, tap and share, tap and share. Cheza match na Brayo. Maybe we can play jioni. Let's go now into serious business. Wabidano waambia watu waache kufake social media. But the social media we guys, social media guys, hey. Kuna watu wajuangi tofauti ya content. But naweza waambia tu, whatever you see kwa social media, don't believe everything that you see on social media. Don't believe everything that you see on social media. Usipate pressure juu ya maisha ya watu kwa social media. Just live your life. Live within your means. Wabidano una fake kudate shosho. We tuko serious bana, tunaongea vitu serious hapa. Anyway. Anyway, ni sawa, ni sawa. Nawasikia. Ai, amenichekesha. Aya. Mchango ni lini? Tunajua nampenda, mbona unalia? Okay.
Follow back, follow back. Kama huja follow, let's tap and share, let's tap and share. If you haven't clicked the follow button, please click the follow button. Wale mmetuma gift, thanks so much for the gift, thanks so much for elevating. Wale mmetuma gift, thanks so much for the gifts. Hizi ndo tunaweka bundles na tuna fuel nazo. So wale ambao mnatuma hizo money gun, mnatuma waves, mnatuma roses. Hizo by then ndo tunaweka nazo fuel. So kutuma gift inasaidia sana kila mahali. Obidan uko single, unataka demu mwingine? I'll talk about that. So Albert anasaidia na Eric Omondi. Watu wengi wanataka kusaidiwa hapa. Mi for now acha ni focus na Brayo kwanza. And then you know saizi guys are like so many people will want to come and create content with Obidan Dela. People will say so many things. I don't choose to respond kwa upuzi. You'll never see me responding kwa vitu za upuzi. I don't bring jokes place watu wanasaidika. I don't bring, you know, people are looking for attention from Obidan, but I'll not give them a space. Unaona? So you, whatever you want to believe, believe. But watu wengi wanatafuta, watu wengi wanaongea upuzi, wana create stories ambazo haziko because wanataka niache kusaidia Brayo, but me I'll not respond. So you guys, whatever you want to believe, you just believe. I don't sipatiangu at your platform. Kuna vile unaweza ambiwa, unajua I don't give them space. Unajua hawa watu penda kudivert attention. Hii ndio story ya TikTok. Story ya TikTok ni watu penda kudivert attention. Mtu ataona Obidan Dela ni kama sasa iko na views ana trend, let me come up with something. Wait, I don't do that. Okay guys, let's go now into serious business about watu wanapenda chai. Yes, watu wanapenda chai. Now let's go into a serious business ya shamba ama nyumba. Guys, for now tumetafuta, we have tried kuangalia story na shamba na nyumba. Na honestly speaking, nyumba Nakuru zinauzwa 10 million, 8 million, 7 million. So according to wale ambao mmejenga na wale ambao mmebuy nyumba, buying a house is very expensive. Heri kubuy shamba, hata kama ni shamba 800,000, 700,000, 1 million, alafu tujenge na 2 million ama 3 million. Kubuy apartment is very expensive. Na apartment, if you don't have that cash, you have to get bank finance. Imefika mahali tumechukua maybe apartment, pesa haijatosha, we will be paying that loan every month. So guys, mimi according to mimi, so my good people, my idea ilikuwa kwanza kuwachangia rent ya 1 year wale ambao mjui story ya shamba ilitoka wapi. Wakati nilienda ku hand over 33,000 kwa Brian, watu walisindikiza do ikafika 303,000. So after tumecollect hiyo through Obidan Dela's supporters on TikTok, mkasema hiyo pesa ni mingi Obidan, badala walipe rent for 1 year, we better buy a plot ama kubuy nyumba, which is a very good idea. Hata niliambia committee na wakasema bedhe hiyo idea ni poa sana na Mungu awabariki muweze ku make sure at least we have a long term project. So mimi time nilikuwa nachangia Brian, sikuwa najua maybe itafika place you guys mta request to buy nyumba ama shamba.
Unaona? So saizi nikaambia Brian ile pesa tulimchangia juzi hiyo 303,000 kwanza alipe rent place wamepata hata kama ni one month na deposit and then we see from there. Unaona? So nimetry kuuliza shamba. Hebu acha nipigie mtu anauza shamba Nakuru tusikie. Acha nipigie mtu wa shamba Nakuru tusikie. Hapa tap guys. Nimesikia kukojoa, tunene mahali nikojoe kwanza. Tunene nikojoe. Yaani TikTok mumenipea chai baka nasikia kukojoa. Mumenishibisha na chai baka nasikia kukojoa. Sasa ni masaa ya kukojoa. Chai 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 chai. Chai kwa wapi? Chai chai. Chai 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 chai. Acha sasa tukojoe hizi chai mnatupea hapa. Aya, mtu atume leo na aone kitu kidogo. Mtu atume leo naone kitu kidogo. Mtume gift muone kitu kidogo. Ni chai ya last week. Yes, nimeshake. But kitu kidogo hufai kushake. Kitu kidogo unafaa kushake aje? Unaifanya tu mara moja. Wow. Watu wako na kitu kidogo wanafanyanga tu hivi once. Sure. Shamaliza kushake ni kushake, achia wa Masai, wachia wa Kisii, wa Luhya. Hao ndo wanafaa kushake. Lakini hawa watu wengine hawa wengine ni wa kufanya wa shamaliza kushake. Hao wengine ni kuflip. Una flip once, flip. Una flip. Ushamalizana na hiyo kitu. Ladies, mnapenda watu wa kushake ama watu wa kuflip once? Ladies, wewe chaguo lako ni gani? Kuflip once ama kushake? TikTokers nimeosha mkono jameni. Of course nimeosha. Kuflip ama kushake? Good moods kwaje baby girl. Mwataka kuona mje kitu mtapenda. Hizo ni chai mmenikunywisha hapo hivi bana. Hata naweza kaa hapa, lakini hapa nakaa place ya kahawa kuna kelele. This is better. You know guys, follow back, let's tap and share. Nani atanyakia fuel nimpandisha hapa atafute followers. Nimefika hapa, niko hapa petrol station.
Nataka kwa fuel nimtafutie followers hata kama ni 200 saizi. In the meantime, hebu hata mwenyekee fuel ndugu zangu. Yaani hata mtaki kujua Obidan Dela anaishi aje Nakuru, hamtaki kujua anazunguka aje Nakuru. Kazi yako peana 33,000. But mimi ni mtu mwenye ukinipea lemon, mlisema 33,000 tulipeana 303,000. We mean business, we mean business. Mimi nikitaka kusaidia mtu nasaidia mtu na roho moja. Mlikuwa mnasema hey, 33,000. Sasa mlisikiaje nilipeana 303,000? You know guys, anyway, napigianga mtu wa shamba. Aya, kuna mtu amesema Obidan nataka nikutumie 10K, nataka only 5,000 followers. Huyu amesema anatuma 10K mumpatie 1000 followers. Tuweke fuel. Good mus mambo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.